Biblia inasema katika Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27, tumfanye mtu kwa na kwa sura. Alafu 27, Bwana Mungu akamuumba mtu mwanamume na mwanamke. Kuna vitenzi vikubwa vitatu vinavyotaja katika uumbaji wa mwanamume na mwanamke tofauti. Kimoja kinaitwa bara, ambayo inamaanisha leta kile ambacho hakikuwepo, na ndio anasema tumfanye mtu, na ndio kimetumika hapo mwanzo. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ile kitenzi aliziumba ni bara, leta kitu ambacho hakikuwepo. Wakati Daudi anaomba na kuungama, anasema niumbie moyo mpya, ni neno bara. Asemi karabati huu nilionao, anasema ondoa huu, leta mpya kabisa ambao haukuwepo. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke wameletwa bila kurejelea chochote kilichokuwepo. Bara. Inapokuja katika uumbaji wa mwanamume, kitenzi kimebadilika, kinatumika yatsar, yenye maana ya kutengeneza, kuframe. Ndio lugha unaiona anatumia akamfinyanga. Kwa analeta namna alivyofanya bara kwa kufinyanga. Lakini anapokuja kwa mwanamke anabadilisha kitenzi, inaitwa banaa, yenye maana Kiswahili chake ni changamoto. Unasema ni kujenga, to build, kama nitatumia hiyo neno tu. Ndicho nakiona katika uumbaji wa mwanamke kwenye Mwanzo sura ya 2. Kwa hiyo anachukua ubavu na anajenga kutoa mwanamke. Kwa kuwa hili sio darasa la Kiebrania, hiyo naiachia tu hapo. Alichukua ubavu. Kuna watu wanaposoma Mwanzo 2 mstari wa 18, Bwana Mungu akaona kuwa si vema huyu mtu kuwa peke yake. Huwa wanatafsiri kwamba Mungu alimuona ni mpweke. Si kweli. Sicho ambacho Biblia inasema. Hata kama ni tafsiri ya Kiswahili haisemi hivyo. Aliona si vema awe pekee, na hajasema si vema awe mpweke. Viwili tofauti. Ila ukiona haya maneno unaona kama yanalingana. Hamna. La kwanza hilo. La pili, anaumba msaidizi wa kufanana naye. Anafanana na yeye, na huyu anayekwenda kufanana naye ni yule aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo anachofanya anaumba ni kudurufu ile sura na mfano wake. Kwa hiyo kutoka kwenye ubavu anatengeneza mwanamke, anajenga mwanamke, kama atatumia hicho kitenzi. Kwa hivyo alivyo mwanamume ndivyo alivyo mwanamke katika swala zima la sura na mfano. Ndio maana yale majumuisho kwenye Mwanzo 1:26 inaeleza mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Msaidizi haimaanishi kusaidia kazi, sio maana ya hilo neno. Ni sawa na ile neno ambayo tuliangalia juzi wakati tunaangalia, ingawa sikulitaja hilo neno wakati tunasoma Malaki, wakati anasema ambaye ni mwenzi wake, lakini neno limetumika pale ambalo linasema mwenzake, mke wa agano, kwenye ile Malaki 2:13 hadi 16. Kwa hiyo anaposema msaidizi, ezer, neno la Kiebrania ni help meet. Sasa Kiingereza nacho unaona kama ni mtu anaenda kukutanisha mahitaji. Na ni tafsiri na ni lugha zinazopambana waiwekeje lile neno. Lakini atatueleza hasa ni nini hicho anachokifanya. Ndio maana akaja akasema ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama, ataitwa mwanamke, kwa sababu alitwaliwa kwa mwanamume. Hilo ni itikio la mwanamume ambalo linatueleza kuna kitu Mungu alikuwa anafanya na ana kusudi fulani tu muhimu. Wengine huwa wanajikuta wanasema Mungu hakuwa na mpango wa kuumba mwanamke, ile alikuja kuona baadaye akagundua hajakamilisha. Si kweli. Si kweli. Kienda kwenye lugha ya Kiebrania haisemi hicho kitu. Lugha ya Kiebrania inafanya hivi: Mungu alikuwa ameweka namna ya uumbaji wa mwanamke utakaomfanya mwanamume kuitikia. Ndicho anachokieleza. Kwa hiyo alipoumba aliweka usingizini, alafu akamleta ili aone atakavyoitikia. Lakini sio kwamba Mungu alikuja kustuka akashangaa mbona haijakamilika uumbaji. Hamna. Kwa sababu ukienda katika zile verbs za Kiebrania zinazotumika kuna kitu kinaitwa PL ambayo ukiona imetumika pale, ambayo inaeleza ilikuwa kwenye mpango wa Mungu na ilikuwa ni makusudi ya Mungu, ni intention kabisa, na alikusudia hivyo. Ila mwanamume ndio alikuja kuona wakati Mungu anamfunulia kwake aweze kuona. Na wazo la kusema aliumbwa ili amsaidie kazi, hapakuwepo na kazi yoyote ambayo wakati mwanamke anaumbwa Adam, mwanamume alikuwa hajaimaliza. Kila kitu alishamaliza, kama ni kuita majina, kila kitu alikuwa ameshaita. Na ni vizuri kuelewa kwamba kazi inaonekana leo kwa jasho haikuwa hivyo zamani. Hawakufanya kazi ili wale. Baada ya dhambi ndipo kazi inakuwa iwapatie maisha. Kwa hiyo hajaumbwa ili amsaidie Adam. Ni sawa na mtu anayesema Mungu alipumzika siku ya saba ya juma, alafu nasema alikuwa amechoka. Ukiangalia ile sura ya kwanza, maneno ya Mungu ni machache sana. Alisema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni hayo, akaona kuwa Mungu nuru ni njema, sicho alichotamka, ila akaita. Yaani ukiangalia kila siku ana maneno machache mno. Kwa hiyo unaanza unaona anatambulisha, ana introduce, alafu unaona anatamka yeye, alafu unaona tathmini. Kwa hiyo tangu nimesimama hapa nimezungumza, yamezidi maneno ya Mungu ya siku alipokuwa anaumba zote. Halafu uniambie eti naye anapumzika. Na Biblia inasema achoki wala afanyi nini? Hazimii. Kwa hiyo ni rahisi mtu kudhani naye alikuwa amechoka. Ametaja maneno mangapi siku hiyo? Yaani maneno aliyotumia katika kuumba ni machache kuliko aliyotumia kuhubiri zile amri 10. Chache kabisa. Kwa hiyo lazima ujue kwa nini ameweka siku ya saba ya juma. Si kwa sababu amechoka. Maandiko yanaeleza kwa nini ameiweka iwe msaada Kwa huyo aliyeumbwa, imfundishe ametoka wapi. Kwa hivyo ni namna hiyo hiyo kwamba Mungu hajaumba mwanamke awe eti amsaidie kazi. Haikuwepo kazi yoyote ambayo mwanamume alikuwa amelemewa. Kwa hiyo neno Ezeri ni wa kufanana naye, wa aina yake, na aina yake ndio ile ya yeye aliyeumba. Si vema awe pekee, haisemi si vema awe mpweke. Haina maana hiyo. Kwa nini alichukua ubavu na kuchukua kwingine? Ubavu una kazi moja kubwa. Kazi yake ni kulinda moyo, kulinda mapafu. Na nini kingine kiko kwenye hiyo chemba? Nilipokuwa nasoma kitabu cha Wazee wa Manabii kinaeleza Mungu alichukua ubavu, akuchukua sehemu nyingine yoyote ili aweze kulindwa. Kupendwa na kulindwa. Moja. Mbili, hakuchukua sehemu ya juu ya mwanamume ili asiwe juu ya mwanamume. Patriarchs and the Prophets. Hiyo ndio inayofunuliwa. Baada ya dhambi kuingia, ndipo kukawepo na tofauti. Kwa sababu ile neno Ezel ni kama ungelieleza katika swala la, ingawa na tukilisema la usawa, la iko nalo linapungua, kwamba anakuwa sawa kwa lipi, kwa nini, inatuletea shida kwa hilo neno kulieleza kwa lugha zetu sawa tunazozungumza. Lakini akamwambia kwenye ule mstari wa 16 Mwanzo 3, utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo haukuwa mpango wa Mungu azae kwa uchungu, haukuwepo. Tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Kwa hiyo ni baada ya shida hii kutokea. Sasa utazaa kwa uchungu. Watu wengi wanatafsiri uchungu kama vile kwa nini Mungu amefanya hivyo. Uchungu unaosema pale kwa kuzaa ni neema. Nisikilize vizuri. Kama ambavyo amesema utakula kwa, ni neema. Nadhani iko siku moja nitakuja nilieleze pengine kwamba ni msaada mkubwa sana kuishi katika dunia iliyoanguka dhambini, tukipitia uzoefu wa uchungu na jasho. Ni msaada mkubwa wa Mungu kutuokoa. Jana nilizungumza kidogo sana kuhusu neema katika uwanja ule wa anatumia dhiki kututakasa. Na kama ulikuwepo unaweza kurejelea uelewe kwa nini ameruhusu uchungu. Na ndio maana wale wanaosema baada ya Yesu kufa msalabani hawezi kutawaliwa, tutakuja nieleze baadaye. Ni kama wanasema hivi, baada ya Yesu kufa msalabani siku hizi wanazaa bila uchungu. Na ukiona mtu anasema hii haipo, Yesu amekufa, muulize mnazaa mkicheka ama hiyo Yesu hajafa msalabani?
Ninawauliza wakina mama mlioko hapa, huwa mnazaa mnacheka? Ni kwa vile Mungu anawasahaulisha. Una kumbukumbu lakini hauwezi kuwa fresh ule uchungu. Ndio hivyo tu. Ingelikuwa uchungu ni fresh, hakuna mtu angethubutu mara ya pili. Na kama tungelikuwa tunabadilishana zamu ni mwanamke, alafu anayefuata ni mwanamume, anayekuja tena mwanamke, nadhani tungeishia watoto watatu, sio wawili, watatu. Kwa sababu si anaanza mwanamke, anaonja joto la jiwe, anakuja mwanaume ajalijua, lazima atakubali, anaonja na joto la nini? Sasa mwanamke anajua tuko pamoja, kumbe mwanaume amesha Mwanamke anaenda zamu ya ngapi? Ya ikifika ya nyingine kwa mwanaume anagoma. Anasema hawa wanatosha, maisha ni magumu. Kumbe hasa sio uchumi, ila ameonja joto la jiwe. Kwa hiyo ni kwa vile tu anawasaulisha. Kwa hiyo ni sana mtu alipata ajali, mchakato wa kuhudumiwa ulikuwa wenye uchungu mno, lakini atakapopona anakumbuka tu maumivu yalikuwa makali, lakini hawezi kuyaleta. Ndivyo Mungu anavyotusaidia kadri siku zinaenda, anatuondolea ule uchungu, alafu maisha yanakuwa tena kawaida, inabaki tu kumbukumbu. Kwa hivyo utazaa kwa uchungu hakiathiriwi na kifo cha Yesu Kalvari. Na uwezo katika haya matatu ukachukua moja ukaacha mawili, na ukasema kigezo Yesu ametufia msalabani. Hajawahi kufa ili atoe uchungu katika kuzaa. Kama unapitia uzoefu wa uchungu, ina maana tafuta aya zingine, sio Kalvari. Mbili, akasema tamaa yako itakuwa kwa nani? Kwa wasiojua wanaona ni ashki ya ngono. Mungu hawezi chochea ashki ya ngono kwa mwanamke kwa mume wake. Hamna. Hilo neno limetumika mara tatu tu katika Biblia. Kwa mara ya kwanza ni hiyo Mwanzo 3:16. Mara ya pili ni Mwanzo 4 mstari wa 7. Na mara ya tatu ni Wimbo Ulio Bora 7:10. Na hilo neno linaitwa teshuka. Halina mahusiano ya kukutana kimwili, halina. Lina maana ya turning towards. Na naomba usikize vizuri kwa nini naizungumza hiyo kitu hapa. Tamaa yako itaenda kwa mmeo. Na wakati Kaini amemuua Habili, Mungu alimuuliza, no, kabla hajamuua. Wakati Habili yeye Mungu ameruhusu moto umeshuka, umeteketeza, alafu kwenye madhabahu yake moto hujashuka. Biblia inasema akakunjamana uso wake. Na Mungu akamuuliza, mbona uso wako umekunjamana? Usipotenda vyema hutapata kibali. Akasema mstari wa 7, usipotenda vyema dhambi iko. 1, 2, inakuotea mlangoni. 3, akasema 1 iko, 2 inakutamani, inakuotea mlangoni, lakini wapasa uishinde. Iwapo panaposoma pale inakutamani ni neno teshuka. Sasa huwezi kusema dhambi inataka kukutana kimwili na Kaini. Tafsiri ya Kiswahili ni tamaa, ndio ameweka hapo. Lakini neno ni teshuka. Kuna maneno ambayo yanamaanisha kutani, shuvi pamoja na teshuka. Lakini kuhusu kujamiana neno jingine kabisa halipo. Inaitwa shakhav ama ahav. Neno Ahabu ingawa lina maana mawili, jina la Ahabu lina maana pia upendo na lina maana pia kukutana kimwili, lakini mara nyingi linapotumika bila maana yoyote ya upendo ama vyovyote, kama ni kwa ajili ya kukutana kimwili, huwa hasa halitumiki hilo. Kwa hiyo ukiona Adamu akamjua mkewe, sio Ahabu wala sio hilo jingine wala sio teshuka, na kama unavyoendelea. Kwa hiyo hapa limetumika neno teshuka, maana yake turning to. Kwa hiyo alichokuwa anafanya Mungu ni kwamba, kwa nini mwanamke kuna kitu kimetokea? Sasa mimi ili maisha nje ya bustani ya Eden ninaongezea shauku. Na hebu soma kwenye nani, Wimbo Ulio Bora sura ya Ya 7 mstari wa 10. Hebu soma hapo uone kwamba tafsiri walipata shida mno. Sehemu nyingine wanaweka neno hili la Kiswahili, sehemu nyingine wanaweka hili neno na ni hilo hilo. Wimbo ulio bora 7 mstari wa 10.
Mimi ni wake mpendwa wangu, na shauku yake ni juu yangu.
Hilo neno shauku yake ni hilo neno teshuka, shauku. Sasa kwa nini walishindwa kutafsiri hivyo Kiswahili kwenye Mwanzo 3:16 kwamba shauku yako itaenda kwa mmeo? Hata mimi sielewi kwa nini wanatafsiri tofauti kule. Halafu kwenye Mwanzo 4:7 kwa nini hawakutumia neno shauku wakatumia dhambi inakutamani wewe? Kwa hiyo ndio maana unapoona ule utata, ninarudi kwenye lugha ya asili nakuta neno hilo hilo na limetumika mara tatu tu katika Agano la Kale. Mwanzo 3:16, Mwanzo 4:7 na Wimbo Ulio Bora 7 mstari wa 10. Kwa hiyo neno tamaa yako itakuwa kwa mmeo, anachosema ni hivi, shauku yako itaongezeka kwa mmeo. Lakini shauku pia ikibaki hivyo unapata shida, kwa sababu neno lake ninaongezea kurejea kwako kwa mme wako, ninaongezea urejee kwa mme. Na hili ujue maana yake ni nini. Ngoja sasa nisome kidogo hapa, nataka ninukuu Ellen G. White uone kwa nini Mungu anaongeza shauku kwa mke iende kwa mme wake. Na ninahitaji niweze kueleza jambo hili, usikilize vizuri kabisa. Kwenye kile kitabu cha Nyumba ya Mwadventista, The Adventist Home, AH, nimechukua kutoka nani ya Kiingereza, ni ukurasa 115 na ile ni paragrafu ya pili. Anasema Hawa alikuwa mwenye furaha kamilifu kando ya mume wake katika bustani ya Eden. Nisikilize vizuri. Alipokuwa kando ya nani? Ya mume wake, ndipo alikuwa na furaha nini? Eve had been perfectly happy by her husband's side in her Eden home, katika nyumbani kwao Eden. But lakini like restless modern Eves, kama ilivyo kwa wakina Hawa wa sasa wasiotulia. Wa Hawa wa dini yao wa sasa wasiofanyaje? Sikiza vizuri alichokifanya Hawa, na uone kila mwanamke anayefanya hivyo sio wa kwanza kufanya, anafuata mama yule bibi yake wa kwanza. But like restless modern Eves, she was flattered with the hope of entering a higher sphere. Anajipumbaza, anaona kuna aina fulani ya maisha ya juu. Yet anaona Mungu kiwango alichopewa sio saizi yake. Na mnisikize vizuri wanawake wanaokaa ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Magomeni katika jiji la Dar es Salaam. Na nitaieleza vizuri wazi kabisa. Kabisa kabisa. Na usikilize tu vizuri. Flattered with the hope of entering a higher sphere than that which God has assigned her, kuliko ile ambayo Mungu amempangia. In attempting to rise above, kwa kujaribu kuinuka juu, above her original position. Alikuwa anatafuta aende juu ya ile nafasi yake asili aliyopewa. She fell far below it. Alianguka mbali chini kuliko hata ile aliyokuwa amepewa. Wakati fulani unaweza kuelewa kwa nini Kwa nini? Na natarajia uweze kuona vizuri ni kitu gani anakisema hivi. A similar result, matokeo haya yale, will be reached, yatafikiwa by all who are unwilling, kwa wote wasio hiari, to take up a cheerfully their life duties in accordance with God's plan. Wote wanaoshindwa kubeba wajibu wao kwa furaha waliopewa na Mungu na wanadhani hawaridhiki na walichopewa na Bwana, watafikia hapo hapo. Wewe ulitolewa kwenye ubavu, ukitamani kuvuka hapo utafail very far below. Wana wasikia? Sio ninyi, lakini nawasikiaga. Sijamaliza bado. Ili ujue kwenye hili usiniulize swali sasa, naenda kueleza hapa kitu fulani. Na hiki ni kitabu kile kinaitwa Patriarchs and Prophets, Wazee na Manabii. Na bahati nzuri cha Kiingereza pia kipo. Hiki nimechukua cha Kiingereza, cha Kiswahili pia kipo. Cha Kiingereza ni ukurasa wa 53 na ni aya ya 5. Naomba usikize vizuri kwa nini amesema hivyo. The angels had cautioned Eve. Malaika walimtahadharisha Hawa to be aware of separating herself from her husband. Walimtahadharisha ajiadhari asitengane na mume wake. While occupied in their daily labor, anapofanya majukumu ya kila siku kwenye bustani ile, asiseparate kwa mume wake. Sikiliza vizuri. With him, akiwa na mumewe, she would be in less danger. Atakuwa katika hatari kidogo. Nimesema msemo kaniuliza hapo dhambi haijaingia unajua. Nani alimtahadharisha? Alimwambia Hawa, sikiliza. Yaani wewe ukiwa na mume wako katika kutumika hapa kwenye bustani hii uko salama kuliko utakavyokuwa kando ya mume wako. Na kuna wanawake wengi wanaona wana ubabe. Sawa, jaribu akili yako. Na hasa waliosoma, na hasa wenye hela. Ni mtego. Kwa hiyo nirudi usikie. With him she would be in less danger from temptation than if she were alone. Huyu aliyemuumba Hawa anajua huyu mwanamke kwenye majaribu anaweza kustahimili akiwa na mumewe kuliko akikutwa peke yake. Na hili halihitaji uende vidato na halihitaji degree. Soma zote. Usijifanye mjanja. Na alikiri kabisa alidanganywa, hakudanganywa. Mwanaume alidanganywa, hakudanganywa. Unafikiri ukisoma sana utaweza kukabili? Ninataka haki yangu. Kiburi cha elimu, kiburi cha fedha. Wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, ni jeuri na ni mbinu ya ibilisi kabisa, kwa sababu anajua separation maana yake atapenya kupitia wanawake. Na nitafika mpaka hapo uweze kuona hii tunaolalamika hii yote na nini. But absorbed in her pleasing task, akiwa amemezwa na majukumu aliyoyapenda, she unconsciously, bila kutambua, wandered from his side, akajikuta yuko kando ya mume wake.
Yaani kutoka pale sio kwamba ilikuwa ni kwa makusudi. Yaani kazi ilikuwa nzuri, anaendelea mle bustani mle, anafurahia, anaenjoy, lakini bila kutambua ni consciously akawa tayari ameenda, yuko kando ya mume wake. Lakini Mungu hakuacha kumkumbusha. Nisikilize vizuri. Angalia. On perceiving that she was alone, alipotambua ya kwamba yuko peke yake, she felt an appreciation of danger. Akahisi kuna hatari. Sikiliza vizuri, akahisi kabisa. But lakini dismissed her fears. Akapotezea hofu hiyo. Kwa nini alipotezea hiyo hofu? Yaani Mungu alisema kabisa usiende mbali na mume wako. Yeye akasema hata mimi naye ni mwamba. Kiwezeshwa. Niko pale anakosema naweka shauku kwa mume wako. Ndio maana inanipeleka huko kuweza kujua kwa nini Mungu anaweka hiyo teshuka. Kwa sababu shida hiyo tunayolia leo hapa na mahubiri yote hapa na mafundisho na makambi kila mwaka ni hii hatua. Na nitaisoma usikize vizuri kabisa. Kupuuza alisosema Mungu. Kwa hiyo akatambua, lakini akapotezea, akafunika, akaficha hofu hiyo kwa kusemaje? Sikiliza. Akasema hivi, she dismissed her fears, deciding that she had sufficient wisdom. Akaazimia kwamba nina hekima ya kutosha and strength, na nguvu, to discern evil, kutambua uovu, and to withstand it, na kuushinda. Na hicho anasema unmindful of the angel's caution, akapuuzia tahadhari ya malaika. She soon found herself gazing with mingled curiosity. Akajikuta sasa ana admire ule mti, yuko karibu na mti uliokatazwa, anauangalia huku with curiosity kama mtafiti. Unafanya utafiti kwenye makatazo ya Mungu. And the admiration upon the forbidden tree. Curiosity upon the forbidden tree, admiration, yana ana admire. Wow. Huu mti jamani. Ha, mzuri. Hivi nyinyi hamjui kwamba kile Ibilisi alichosema ati Bwana Mungu alisema ilikuwa ni jibu la curiosity ya mwanamke. Yaani ilikuwa ni straight. Ibilisi akaingia moja kwa moja kwa sababu tayari alimkuta ana tafakari makatazo ya Mungu. Na huku ni kama anatamani angeachiliwa aufurahie mti ule. That was Eve's mind. Kwa hiyo usifikiri ile hivi Ibilisi alianza. Kwa nini alianzaje pale? Ni kwa sababu ilikuwa iko kichwani mwa Hawa tayari. Nikupeleke haya ya tatu afu turudi kwenye Biblia. Nafafanua hiyo jambo la pili. Hii ni kitabu kile kinaitwa, na tulisoma kesha la asubuhi, Imani Ifanyao Nini? Nafikiri ni mwezi wa tatu kama sio wa pili. Faith I Live By. Na ukurasa wa 73, The Faith I Live By, ukurasa wa 73 na paragrafu ya 4. Nafikiri kati ya mwezi wa tatu ama wa pili ndio ilikuwa siku hiyo kwenye kesha la asubuhi. Tunaenda kumalizia hii sehemu ya kwanza. Sikiliza. Satan commenced his work with Eve. Shetani alianza kazi yake na Hawa. Hakuenda kwa mwanamume, na yeye alijua mahali dhaifu pa kupitia. Sikilizeni vizuri tu sasa uone. Ya, kwa nini nasema ya kwamba kwa nini anaanza tamaa yako yani kwa maana atashuka naweka shauku kwa ajili urejee kwa mume wako. Sikiliza. To cause her to disobey. Alianza na Hawa ili kumsababisha ashindwe kutii. She first erred in wandering from her husband. Hatua ya kwanza ya kimakosa ni kujitenga na mume wake. Hiyo ndio ilikuwa the first step aliyokosa.
Next, anasema hivyo. Ya pili, in lingering around the forbidden tree, kuzubaa, kukaa kwenye ule mti uliokatazwa, unatumia time na makatazo ya Mungu. Ya kwanza, mejizima data. Ya kwanza, alijitenga na mume. Anasema hiyo ndio kosa lake la kwanza. Haya mengine alipata nafasi kwa sababu ya hilo la kwanza. La pili, akatumia muda kwenye eneo la mti uliokatazwa. Nisikize watu wa Mungu, usitumie muda kujadili alichokataza Mungu, hautasalimika. Tumia muda kujadili namna ya kutenda alichosema tutende. Lakini unaanza kusema lakini hivi ni kweli kabisa Mungu alisema hivi? Unaanza kusema unajua mbona Daudi ni mtumishi wa Mungu eh? Lakini alizini na mke wa Uria. Yaani unajua ukiona mtu anaanza kujadili soft makatazo ya Mungu, msaidie mapema. Kwa sababu ibilisi ataeko, ibilisi atatoa mwangwi ule ule straight na hawezi kubaki. Kwa hiyo hatua yake ya pili, alitumia muda kwenye eneo alilokatazwa. Tatu, sikiliza vizuri, nataka niasome tu usikie. And next, in listening to the voice of the tempter. Kosa la tatu ni kumtegea sikio mjaribu. Yaani mtu anakuambia kwamba unajua hivi na vile, alafu nasema hapana, nasema nilikuwa nakujaribu nione kama unanijaribu mimi. Nikataka kuona kama wewe ni wa kiroho. Hakuwa anajaribu, ni kwa vile umesema no. Sawa, vijana kwenye uchumba, alafu anamwambia sasa tukutane, unajua imebaki miezi mitatu tu tutakuwa mke na mume. Alafu binti anasema hapana, anasema nilikuwa nakujaribu nione kama ni mwaminifu. Ah. Angekubali unafikiri angesema hivi? Kama ni binti mwaminifu, hiyo ni indicator kwa Mungu, achana na mtu huyu, ni muhuni. Kwa hivyo hatua ya tatu, alitega sikio kumsikiliza mjaribu. Popote kuna mazungumzo yanayokushawishi usikilize makatazo ya Mungu, mjadiliane nayo, sijui ikoje, kuna njia hivi na hivi, usitege sikio. Jiondoe kwenye mjadala huo. Shetani yuko kazini. And even daring to doubt what God has said. Na akajikuta akitilia mashaka kwa sababu alimwambia hautakufa hakika. Kwa hiyo even daring to doubt what God has said, akajikuta anatilia mashaka. She thought perhaps it does not mean just as the Lord said. Akafikiri nadhani haimaanishi alichosema Mungu. Ndio matokeo ya kusikiliza mjaribu. She ventured to disobey. Akaingia kutotii. She put forth her hand, akanyosha mkono wake, took of the fruit, akachukua tunda, and ate, na akala. She offered the fruit to her husband. Akatoa offer kwa mumewe. Hasemi she gave, no, she offered the fruit to her husband, thereby tempting him. Yeye ndiye aliyemjaribu mumewe. The devil tempted Eve and Eve tempted. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema nina tamaa yako itakwenda kwa mumewe, maana yake ninakuongezea shauku ya kutotenganishwa na mmeo. Alafu watu wanashabikia kutengana.
Na wanasema maisha yako safi tu. Mpaka wanawekea muhuri, wewe fanya kazi Tanga, mimi Dar es Salaam, tutakuwa tunaonana kwa mwezi. When you think you are wiser than God. Lazima tulie tu, lazima tutalia mno katika ndoa. Kwa sababu ya nini? Eti uchumi. Uchumi unaoiweka ndoa hatarini. Kwa hiyo ndoa leo imekuwa amekuwa ndio mfanyakazi wa uchumi. Badala uchumi ufanye kazi kwa ajili ya ndoa. Kama hicho kilichotokea hicho kwenye bustani ya Eden ndicho kinachotuletea kulia mpaka leo. Halafu ndio leo wanandoa wanafanya uzembe huu. Umehamishwa na serikali Dodoma, mke amebaki Dar es Salaam. Unasema Roho wa Bwana yuko juu yetu. Unadharau precautions za mbingu. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote hapa duniani usikilinganishe na ndoa. Kila ajira unaoifanya na kila kazi ipime kuhusiana na ndoa yako. Huu mchaka mchaka wa shilingi lazima tutavuja damu kwenye pua. Mwenye sikio, ukiona una hekima kuliko hawa wa kwanza, jaribu kete yako. Na mimi sihitaji kulaumiwa kwa nini ukusema ulipokuja Magomeni. Kabisa. Sihitaji kubeba dhambi za watu wa Magomeni kwa kutosema. Kwa hiyo ndoa zitalia machozi kwa sababu ndoa ina leo ina umuhimu mdogo mno. Wanatafuta eti wachange hela ziwe nyingi, wafanye hiki na kile. Zichangeni. Lakini Mungu ametuhakikishia usalama ni kuto separate. Na amewaonya wanawake, mtakuwa salama kando ya wenzi wenu. Huyo aliyewaumba anawajua mno. Ukiona wanamuonya mwanamke Hawa, mbingu zinatuma kabisa malaika, muonye huyu mwanamke atakuwa salama kukutana adui wakiwa na mmeo kuliko akibaki mwenyewe. Ikiwa aliyekuumba ndiye anajua hicho, sawa. Na wewe mwanaume unayemshangilia na kumtia moyo, tutakuwa tunaonana kwa mwezi, kwa wiki, mtie moyo katika ujinga. Tia nini moyo tu katika ujinga, lakini mtavuna mnachopanda. Jambo la tatu alilolisema kwenye hiyo Mwanzo 3:16, naye atakutawala. Sasa kwenye hilo nitachukua muda wa kutosha. Kama sitamaliza nitaingia asubuhi kesho. Na maswali yote yataanza baada ya kumaliza hili. Ile ya mchana mpaka nimalize mpaka na hili. Alafu ndipo maswali tuweze kusaidiana hapa. Hilo neno kutawala sio kucontrol. Na Biblia imeliweka wazi sana. Hata tulipokuwa tunasoma kwenye ile Timotheo, usimpi ruhusa mwanamke kumtawala mwanamume. Paulo analitaja kwa Timotheo kwa sababu Timotheo alikuwa ni mchungaji kwa kanisa la Efeso ambalo lilikuwa ni kanisa la jiji kabisa, Cosmopolitan Church, ambayo ilikuwa ni multicultural, watu wa mataifa mbalimbali, na alitaka Timotheo afahamu namna anavyoweza kusimamia kanisa la Mungu. Na Timotheo alikuwa ni mchungaji kwenye kanisa hilo baada ya Paulo kuwekwa gerezani awamu ya kwanza. Na hizi ni barua alizoziandika akiwa katika kifungo cha kwanza kati ya mwaka wa 60 hadi 62. Na aliandika kwa Efeso, lakini hizi tunaziita ni pastoral epistles, ni barua kwa wachungaji vijana. Ndio aliandika Timotheo wa kwanza na wa pili, na akaandika kwa Tito. Walikuwa wote ni wachungaji hao. Mzee mmoja aliniuliza jana, nafikiri ni huyo, akasema kwa nini amesema wasio wenye kuzoelea kileo. Alikuwa anaandika kwa Tito, ambaye Tito alikuwa ni mchungaji wa makanisa ya mtaa unaitwa Krete. Hali ilikuwa ni ngumu sana ya kiroho kwa watu wale. Nikamwambia kwa kuwa sio hoja, ngoja niache. Naye atakutawala. Wale waliokuwepo asubuhi wameona anavyoweza kutawala ni nini. Afu baadaye nitakuja kulieleza hilo neno kama muda wangu utaruhusu, ambaye anazungumza pale ni kutawala kwa aina ipi anakokusema, kwa sababu kama unaweza kuona ni sio kwamba hawezi kuwa na ufahamu wowote. Na ili tuweze kufahamu, atuende kwenye Waefeso sura ya 5 na tusome mstari wa 22, 23 na 24. Hii ndio inayoweka wazi zaidi huyu yukoje, ni nani mwanamke huyu. Okay.
5 mstari wa
Mstari ule wa 22 hadi 23.
enyi wake
Enyi wake,
watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu,
watiini waume zenu kama kumtii nani? Bwana wetu. Alafu
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
sababu ya kumtii yeye ni kichwa,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa
naye ni mwokozi wa mwili.
na ni mwokozi wa mwili. Hujamaliza mpaka 24.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
Ndio? Katika kila da. Hivi anamaanisha nini katika kila jambo? Ngoja kwanza tuiweke sawa. Hebu tuiweke sawa bana, Biblia inajitafsiri yenyewe. Katika Wakolosai 3:18. Alafu wakati anasoma naomba wanandoa. Ndoa moja.
3:18. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Naam. Ndio. Ndio.
19. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Msiwe na uchungu. Kwa hiyo mtii kama ipendezavyo katika nani? Yaani utii anaosema ni utii ambao unakubaliwa na Mungu. Na nikataka niweke hivyo mtu asije akakwambia tukauze madawa ya kulevya. Anasema amesema tumtii katika kila jambo. Kama ipendezavyo katika Bwana. Ndoa ya vijana walioko hapa, wenye umri ndoa ya miaka 10 hadi 15. Ngoja tupate watu wa ndoa hizi nani. Wako juu ya 15 lakini wameona kuja baada ya wale ambao hawajaja. Hamna shida. Hawa watu. Hivi tuna muda kweli au tumeishiwa muda? Mzee, mtakuwepo kesho?
Asubuhi tutakuwepo.
Tutakuwepo wote sasa hapa kwenye darasa letu. Tutaangalia vizuri kesho ni nini anachosema pale. Nimeeleza kwamba kuanzia leo utakuja kuelewa hizi changamoto tunazozipitia hasa ni shida gani. Kwa hiyo masomo haya yanatatua changamoto zote kabisa, ikiwa tutamruhusu Mungu. Kwa hivyo Mzee tuongoze tu kwa sala, sihitaji kupambana na muda.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa somo hili la ndoa. Baba, kama ambavyo shetani anapambana kuharibu familia, ndivyo Bwana inabidi tuongoze juhudi katika kujifunza kuimarisha familia. Nakushukuru kwa somo hili kutoka kwa mchungaji, na mafunzo haya Bwana yakawe msaada kwetu sisi sote. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asanteni sana na amani ya Bwana iwe nasi.